Wote wafasiri? Je, wote wafasiri? Je, wote wafasiri? Je, wote wafasiri? Leo ni part 3B. Part 3B. First Corinthians chapter 12, 14 to 18. First Corinthians chapter 14. 14. From 14 to 18. No. First Corinthians chapter 12, 14 to 18.
Korintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 14.
Yeah.
Sema, kwa maana mwili si kiungo kimoja.
Na tusikilize tafadhali wanaposoma mambo haya. Maana
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. 15. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, uwapi kusikia? Kama wote ni sikio, uwapi kunusa? 18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Mungu ndiye ametia viungo katika mwili kama alivyotaka yeye mwenyewe. Haleluya. Nataka uwe makini tafadhali, tuwe hapa. Namba 18 nasema bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka, kama alivyotaka. Soma mstari wa 29.
Mstari wa 29 nasema, je, wote ni mitume?
Ehe.
Wote ni manabii?
Ehe.
Wote ni walimu?
Ehe.
Wote wanatenda miujiza?
Hivyo. So tulisema kwamba ni maswali ambayo yana majibu ndani yake. Haya ni maswali ambayo yamepepa majibu ndani yake. Kwenye tu ameanzia, mfano ukisoma verse 16, na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kwa sababu hiyo, yale maswali. So ni maswali ambayo yamepepa majibu ndani yake. Kuelezea ofisi ni maswali ambayo yamepepa majibu, manake maswali haya yanaelezea ofisi ama majukumu au kazi tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Haya maswali kwenye tumeanzia kusoma verse 14 to 18 mpaka usome 29, uruke usome 29, anaelezea nini? Majukumu, ofisi au kazi tofauti tofauti. The same vile anavyosema mkono, sikio likisema mimi si wa mwili. Je, si la mwili? Mkuna ukijitenga. So anatumia mwili wa kawaida na viungo viliomo, viungo ambavyo viko kwenye mwili kuzungumzia habari za ofisi, kazi tofauti tofauti katika Kristo ama katika mwili wa Kristo, au majukumu ambayo yako kanisani. Majukumu, kila mtu ana function, kila mtu anakuwa na majukumu. So huduma zina hudumu vipawa. Tulisema kwamba huduma, na kuna mali tulikutana na neno huduma, nafikiria mnajua hivyo. Huduma zina hudumu vipawa tofauti tofauti katika yule mwili mmoja, katika ule mwili mmoja. Huduma zina hudumu vipawa tofauti tofauti katika ule mwili mmoja. Vipawa ni huduma zinahudumu vipawa. Huduma zinahudumu vipawa. Na eneo huduma zinatokana na vile viungo ambavyo anavitaja. The same, kuna wakati sikio linakuhudumia, kuna wakati mapua inakuhudumia, kuna wakati macho inakuhudumia, si ni kweli? Si hata miguu inakuhudumia, inakupepa. Miguu inapepa mwili, twende kasi. Mapua inanusa.
Mdomo inasaidia kushibisha mwili na kuongea. Unajua hata ulimi unasaidia. Wakikata ulimi utatoa sauti. Nini? Sauti itatoka lakini yaani huwezi unajua ulimi ndio unajua ulimi is kama keyboard. Ulimi ni kama keyboard. Maneno haya vile inatoka toka in parts. Ulimi inakonga konganga hivi kama keyboard. Jaribu shika ulimi wako usichese chese uone kama utaongea. Hata huwezi kula by the way kama huna ulimi. So kuna mtu kanisani ni ulimi lakini ya function ukikataa kufunction nini hata wakati mwingine. Wewe unajua vizuri ulimi wako ukijeruhiwa unakulanga vizuri. Hata kuongea unaumia huko. So kama wewe ni ulimi, fanya kazi ya ulimi. Weka bidii. Leta ladha, taste. So anatumia viungo kuzungumzia habari za huduma tofauti tofauti katika kanisa. Haleluya. Ofisi ama majukumu tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. Hivyo vipawa vinahudumiwa katika ofisi tofauti tofauti. Vipawa vya Roho, vipawa 9 vya Roho vinahudumiwa katika ofisi tofauti tofauti. Na ndio ambacho anaeleza kama utendaji wa karama tofauti tofauti kwenye, tutasoma mstari wa 5 na mstari wa 6. So nimesema hivyo vipawa vinahudumiwa katika ofisi tofauti tofauti. Vipawa vinahudumiwa ni majukumu. Ni majukumu tofauti tofauti katika mwili wa Kristo. So vipawa vinaajiriwa kupitia ofisi tofauti tofauti. Utatusomea mstari wa 5 na mstari wa 6.
Mstari wa 5 wa Korintho 12. Mstari wa 5 anasema, tena pana tofauti za huduma.
Tunaona pana nini?
Tofauti.
Tofauti za huduma. Kasi ya hizo tofauti za huduma ni kuhudumu nini? Ni kuhudumu nini? Sinasema huduma jameni. Kwani hamtuko hapa hapa? Huduma sina hudumu nini? Vipawa tofauti tofauti. Huduma si moja. Kuna tofauti za huduma. Kazi za hizo huduma ni kufanya nini?
Hudumu vipawa.
Kuhudumu vipawa.
Nasema tena pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
Kuna tofauti za kutenda kazi.
bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Ndio hicho anasema utendaji wa kazi, ama ndio yani utendaji kazi huu ni wakati unahudumu zile karama, ni wakati unahudumu vile vipawa vya Roho. Haleluya. Mstari wa 28. Mstari wa 28, First Corinthians chapter 12 verse 28.
Mstari wa 28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, na wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
Nitafutieni kuna neno after that. Kwa KJV kuna neno ametumia after that. Kuna neno after that.
Godly teachers after that.
Hilo neno tumeliona wale mnasoma Kizungu. Umeona neno after that. Alafu kuna neno lingine help, helps, help.
Any gift of healing helps.
Hiyo neno helps. Wangapi mmeliona neno helps? Kama unasoma Kizungu. Neno helps ndio neno gani kwa Kiswahili? Ndio ile neno masaidiano, helps. So, tuwe makini hapo kwa kile unaandika kwenye kitabu chako. Neno helps Kigiriki chake ni andilepsis. Kigiriki cha hilo neno helps ni andilepsis. Kama kuna mtu amefika aspell andilepsis. Kama kuna mtu amefika hapa anaweza spell kwa sauti.
T I L E A N.
Enda pole pole, tatumia kipaza sauti wa huko wakusikie.
A for apple, N T T for title ukitaka,
Title, yes.
I L L E, E for elephant, P
For people.
Purple, kama venye unataka pia hivyo P P P ile ya juu si B, ni P. Alafu S S for sanity, I alafu tena S.
Aya, sasa spell kwa haraka.
A N T I L E P S I S.
Antilepsis. Linasomekaje? Kwa mtu achaandika antilepsis. Antilepsis lina maana ya kufikia uhitaji. Lina maana ya kufikia uhitaji. Hapo nafikia kwenye tumefika tuwe makini kabisa, kwa sababu kuna vitu vya hapa, kuna mambo makubwa sana. So neno helps, neno kufikia, antilepsis Kigiriki chake ambacho ina maana ya kufikia uhitaji wa mwingine, kufikia uhitaji wa mwingine. Yaani mtu mwingine anakuwa anahitaji, wewe unafikia hilo hitaji, unamsaidia, unakuwa msaada kwake. Haleluya, tuko pamoja? Alafu so hilo neno helps ndio hilo neno masaidiano. So tuna neno maongozi. Nataka tuangalie kwa Biblia yako kwenye neno maongozi lipo. Kuna neno maongozi. Kizungu ametumia government. Ni kweli? Kizungu ni government. Maongozi, si ndio? Government. Maongozi. Niwape Kigiriki chake. Kuparnesis. Kuparnesis. Mtaspeliwa. Ispeliwe tafadhali. Kubarnesis.
K K U B for boy, B B for boy, E for elephant, R.
Anza tu vizuri. Kuna watu wanaandika kweli.
K U K. K for Kenya. U. B for boy, E for elephant, R. Alafu N. N kuna E for elephant, alafu S I S.
Haya, soma hilo neno.
Bana.
Yaani Kigiriki kinawashinda kusoma. Tuko kanisani tunajifunza Kigiriki kidogo. So unajua Biblia iliandikwa kwa hizo lugha. Lazima tujifunze tujue maana yake ni kubarnesis. Na hii lingine ni antilepsis. Antilepsis na hii nyingine ni kubarnesis. So inamaanisha kuongoza. Kubarnesis inamaanisha kuongoza wengine. Kuongoza wengine. Inamaanisha kuongoza wengine. Ndio ile neno government. So wale nimewachagua kama viongozi hapa wanaweza fit kwa hili neno kubarnesis, si ndio? Kuongoza wengine. So hili neno kubarnesis, ni mara moja tu limetumika katika Kigiriki cha Agano Jipya. Hili neno kubarnesis, government, kuongoza, maongozi ama maongozi. Limetumika ni mara moja tu limetumika katika Kigiriki cha Agano Jipya. Huwezi kulipata mahali popote katika matumizi. Huwezi kulipata mahali popote katika matumizi. Vile huwa tunasoma neno la Kigiriki alafu tunasema matumizi yake, tuone limetumikaje mahali kwingine. Ili ukitafuta utaliona, utakosa kuliona. Hivyo Ina maana kwamba ukitaka maana ya hili neno lazima utafute tu katika muktadha huo, huwezi kulipata mahali pengine. Hili neno kubernesis, ukitaka kujua maana ya hili neno lilikuwa linamaanisha nini, litafute tu kwenye muktadha wake, maana hautaona maana ya hili neno kwingine. Huo ndio uangalie matumizi yake lilitumikaje. So inakubidi ukitaka kulielewa litafutie tu kwenye muktadha wake ambamo limetumika. Neno kubernesis lina matumizi yake mahali kwingine. So ukiangalia vizuri alipotaja miujiza, hebu rudi pale msomaji wetu, kuna mahali ametaja miujiza, karama za kuponya wagonjwa, masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Nasema
Hebu ilikuwa 28. Acha tuanze vizuri.
na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama,
Sasa
kisha karama za kuponya,
kisha miujiza, alafu kisha karama za kuponya wagonjwa,
kisha na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Na aina za lugha. So ukiangalia vizuri nasema alipotaja miujiza, karama za kuponya wagonjwa, masaidiano na maongozi, iko hivyo? Masaidiano na maongozi na aina za lugha, si ndio? Na aina za lugha ameunganisha na mitume, manabii na walimu. Yaani kisha sukiato naanza na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, manabii, walimu. So kazi ambazo zinatumika chini ya hawa wametajwa watatu ni nini? Kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Wakati ametaja hizo, tunaona ametaja mitume, manabii na walimu. Haleluya. Haleluya. Soma mstari wa 29 na 30.
Mstari wa 29. Anasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri?
Kuna mahali na kuna kitu nataka, sijui tuliisoma wapi. Verse 30 nasemaje? Wote wana karama. Yes, kuna hizo. Ukisoma 29 na 30, ona kuna kitu anasema, je, wote ni mitume, wote ni manabii, wote ni walimu, wote wanaona. Kuna neno wote nataka uwe makini, mnisaidie hapo. Kuna neno kuna hili neno wote, anasema wote wanatenda miujiza, liko kwa 28. Kutenda miujiza liko kwa 28.
29. Wote
Na 28.
28 ni
Si miujiza iko. Hicho ninataka tufananishe kwa 29 na 30, chenye kimerudiwa kwa 28 na chenye kiliachwa kwa 28. Tuko pamoja? Nataka hapo tuwe makini kabisa. Sasa wote wanatenda miujiza liko kwa 28, si ndio? Wote wana karama za kuponya liko kwa 28. Kuponya wagonjwa. Wote wananena kwa lugha liko kwa 28 hilo. Wote wafasiri liko kwa 28. Aya. Kuna neno liko kwa 28 ambalo acharudia 29. Masaidiano liko kwa 28. Masaidiano limerudiwa 29. Maongozi Iko kwa 28. Amerudia kwa 29. Very good. So ameondoa hizi akapakisha kwa 29. Kuna aina za Luka. Angalieni.
29. Iko 30.
Iko kwa 30. Yes. Aina za Luka na fasiri iko kwa 30. Fasiri ya Luka, si ndio? So mahali pa maongozi ameweka fasiri za Luka. Maongozi iko kwa 28, si ndio? Lakini atarudia kwa verse za mbele, si ndio? So mahali pa maongozi ameweka fasiri za Luka. Fasiri za Luka. So katika muktadha kilichoongelewa kama masaidiano na maongozi kiko kuongelea aina za Luka na fasiri ya Luka. Naenda pole pole. Katika muktadha, ukisoma kwenye muktadha, kilichoongelewa kama masaidiano ambayo tumeona kwa 28 na maongozi ambayo yako kwa 28 kiko kuongelea aina za Luka na fasiri ya Luka. Kilichoongelewa kama masaidiano na maongozi kiko kuongelea aina za Luka na fasiri za Luka. Maana kuna mahali atarudia masaidiano na maongozi. So akaweka aina za Luka pale na akaweka fasiri za Luka pale. So mahali pa masaidiano na maongozi manake ilikuwa kuongelea aina za Luka na fasiri za Luka. Nakumbuka tumeona neno maongozi ni government, ambalo kikiriki chake ni tubarnesis, likimaanisha kuongoza wengine. Alafu neno masaidiano tuliangalia kikiriki chake. Masaidiano neno helps, si ndio? Ni kufanya nini?
Kufikia uhitaji.
Kufikia uhitaji. Kuna kuongoza wengine na kufikia uhitaji wa mwingine. Sasa tunaenda step by step. Sasa hivyo naweza endelea kwamba hivyo iko kuongelea karama za kunena, yani Luka na fasiri. Siko kuongelea karama za kunena. Karama za kunena kuna Luka na kuna fasiri. Fasiri ya Luka. Kuna Luka na fasiri ya Luka. So ukisikia Biblia inaongelea karama za kunena, anazungumzia kuongea kwa Luka na kufasiri Luka. Tutaona ukifasiri ndio nini? Ila anazungumza audubuye. So nimesema hivi, hivyo iko kuongelea karama za kunena, yani Luka na fasiri ya Luka, ambapo inafanya kazi ndani ya mwili katika kuhudumia wengine. So Luka na fasiri zinafanya kazi katika mwili mmoja kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Luka na fasiri zinafanya kazi katika mwili kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Nataka hapo tuwe makini. Nakumbukeni somo letu tumejifunza kunena kwa somo la Luka, tuko kwa fasiri ya Luka. Je, wote wafasiri? Wote wafasiri. Sasa Luka unatumia Luka ili Uhudumie wengine. So lugha na fasiri ni kwa ajili ya kuwahudumia wengine, kufikia uhitaji. Ndio ile maneno tumeona pale, helps, kufikia uhitaji wa mwingine. Ukitaka kufikia uhitaji wa mtu kanisani, utatumia tongues plus interpretation. Glory to God. Mi naomba tu tufike, Mungu atujalie tufike hivyo viwango. Hakuna mtu atakuwa anatamani kukosa ibada. Ukikosa ibada ni kama umekosa mwaka mzima ibada. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu Milton atahudumia watu wengi hapo. Unaona huyu ndugu? Na niliwaambia hapa siku moja anaenda kuwahudumia watu kanisani. Atatembea katika karama za Roho. Haleluya. Atakuwa ananena kwa lugha, anakuambia exactly unachopitia, anakuambia Baba anasema hivi. Kuna njia. Haleluya. Haleluya. Nawaambia jana tumeongea na yeye. Ili kwa mkesha. Chenye niliongea na Rose, chenye niliongea na wewe nikikuuliza nikikuja mkesha. Ana information huyu. Muuliza nani anaongea? Huyu anaongeanga na watu huyu. Nani alimwambia? Na aliniambia exactly kila nilikwambia huyu. Aliniambia exactly. Mumtafuta Jojo, mtafuta umwambie aliona nini, atakuelezea exactly, itakusaidia kuomba. Maana ni kitu ambacho kiko serious na sensitive, kinahitaji maombi. Mtafuteni huyu atawaelezea. Roho kanisani hawezi leta ujumbe tofauti kwa huyu, huyu tofauti, huyu, kwani anajipinga. Mungu, Roho wa Mungu si roho ya machafuko. Exactly kile kilikuwa ndani yangu, kile nilikuwa naona exactly ndiye alikiona huyu na akaniambia tukiwa kwa mkesha. Mpaka ananiuliza Sister Rose anaendeleaje? Na akaniambia niliona hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia it's true. So kunena kwa lugha na kufasiri lugha ni kwa ajili ya kuhudumia wengine. Hallelujah. So kuhudumia wengine ndio hilo neno andilepsis, kufikia uhitaji, kuhudumia, kufikia uhitaji. Kufikia nini? Mahitaji ya wengine. Ndio neno andilepsis, kufikia mahitaji ya wengine. Kupitia, yani unafikia mahitaji ya wengine kupitia lugha na fasiri ya lugha. Na kubarnesis, ona, andika vizuri tafadhali. Andika vizuri. Nimesema hivi, andilepsis ni kufikia mahitaji ya wengine kupitia lugha na fasiri. Hapo nataka uwe makini kabisa. Andilepsis, na hilo neno helps, helps, helps. Hilo neno helps kwa Kiswahili chake ni helps, Kiswahili chake ni masaidiano. Yes. Neno helps ndio hilo neno andilepsis, Kigiriki chake ni kufikia mahitaji ya wengine kupitia lugha na fasiri ya lugha. Kupitia lugha na fasiri ya lugha. Na kubarnesis, kubarnesis ndio maongozi, si ndio? Ndio government, maongozi. Kubarnesis liko kwa habari ya kuongoza wengine. Liko kwa habari ama linazungumzia habari ya kuongoza wengine. Hivyo ni kupitia lugha na fasiri ya lugha mahitaji ya wengine yanafikiwa, ambapo kuna maongozi pale kwa watu wengine. Nataka uwe makini kabisa hapo tafadhali. Hizi jokes. Narudia. Narudia. Andilepsis ambalo ndio hilo neno helps, masaidiano, ni kufikia mahitaji ya wengine kupitia lugha na fasiri ya lugha. Alafu kubarnesis, hilo neno maongozi ama government, liko kuongelea lugha na fasiri ya lugha, no, liko kwa habari ya kuongoza wengine. Hivyo ni kupitia lugha na fasiri ya lugha mahitaji ya wengine yanafikiwa, ambapo kuna maongozi pale kwa watu wengine.
Ni kubarnesis liko kwa habari ya kuongoza wengine. Hivyo ni kupitia lugha na fasiri ya lugha mahitaji ya wengine yanafikiwa, ambapo kuna maongozi pale kwa watu wengine. Mtu anaponena kwa lugha anatoa msaada kwa uhitaji wa mtu. Anaponena kwa lugha na kufasiri. At the same time kuna mwingine kwake itakuwa ni maongozi. Kuna mtu achaandika? Eh? Nirudie. Nirudie wapi? Kubarnesis. Eh? Ah. Kazi si rahisi vile. Kubarnesis liko kwa habari ama linaongelea kwa habari ya kuongoza wengine. Hivyo ni kupitia lugha na fasiri ya lugha mahitaji ya wengine yanafikiwa, number one, ambapo kuna maongozi pale kwa watu wengine. Kwa hivi mfano, ndugu Milton yakuja hapa anene kwa lugha, wakati atafasiri kuna mtu alikuwa na uhitaji fulani. Akitoa fasiri kwa mtu mwingine atasema jibu langu limejibiwa. Haleluya. Nimepata jibu langu. Na the same same fasiri kwa mwingine itakuwa ni maongozi, anaelekezwa kufanya kitu fulani. Haleluya. Anapewa maongozi kwa ajili ya kufanya APCT. Tuko pamoja? Glory to God. So lugha inatumika kwa ajili ya kufanya nini? Kufikia mahitaji. At the same time inaweza ikaletea mtu maongozi. Toka na huyu mtu akaona kabisa hapa kuna namna ambavyo Mungu ananiongoza. Hallelujah. Glory to God. Lugha katika asili yake, tongues, ndimi, katika asili yake jinsi ilivyo haiwezi kuwafaidia wanaosikia. Lugha katika asili yake jinsi ilivyo haiwezi kuwafaidia wanaosikia ama zaidi ya mtu mwingine. Haiwezi saidia zaidi ya mtu mwingine ya huyo anayenena. Ndimi ama lugha katika asili yake jinsi ilivyo haiwezi kuwafaidia wanaosikia ama haiwezi saidia mtu mwingine. No, ama zaidi, acha nianze. Lugha katika asili yake jinsi ilivyo haiwezi kuwafaidia wanaosikia ama zaidi ya mtu mwingine ya huyo anayenena. Yaani haiwezi saidia mtu wa pili, haiwezi saidia mtu mwingine zaidi ya huyo anayenena, kwa jinsi lugha ilivyo. Na Matthew alifundisha hapa kwa mkesha, tukinena kwa lugha tunajijenga. Haleluya. So ukinena kwa lugha kwa jinsi yake, namba 1 unajijenga. Haleluya. Haleluya. Kunena kwa lugha na ufasiri si hasara, najijenga. Mimi napata faida. So nikinena kwa lugha muda mrefu najijenga zaidi. So ukitaka kujijenga zaidi, nena kwa lugha muda mrefu. Na viongozi wa makrubu ya maombi, watu waombe kwa lugha. Haleluya. Wa make sure unafundisha watu waombe kwa lugha. Akikuuliza ajui, unamwambia kama anakuanga hapa ndio ulianza kufundishwa, mwambie unangoja nini? Muonyeshe, mwambie tuanze na wewe. Tundika mkono, mwambie tuombe. Haleluya. Glory to God. Haleluya. So I hope tumeandika. Ndio sababu kila mahali Paulo ametaja lugha kwenye Wakorintho wa